Yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusindikawa kama yule mmoja alikuwa ni mchimbaji wa mashimo ya choo ama mitaro, almuhimu ni mchimbaji. Katika kuchimba kwake akaenda kukutana na sanduku la dhahabu lenye thamani, lenye kima kikubwa sana. Baada ya kuona kwamba ni mali mengi, mali ambayo kwamba thamani yake ni kubwa, akalibeba sanduku kama lile, akaenda nalo mpaka kwa sonara. Sonara kufunguliwa ile sanduku, kuliangalia ndani kuna mali ambayo kwamba hawezi kuyanunua mali kama yale. Akamwambia, ndugu yangu, mimi sina uwezo wa kununua mali ambayo kwamba yamo ndani ya sanduku. Naweza kusaidia kwa njia moja, nikupeleke kwa mfalme, labda mfalme huenda akaweza kuweza kununua ili sanduku lako lenye mali ya thamani. Akamchukua akaenda naye mpaka kwa mfalme. Kifika kwa mfalme, mfalme aona maajabu, umelitoa wapi sanduku kama hili? Mali yake ni thamani kubwa sana. Sasa mimi siwezi kuitia thamani mali kama hili, isipokuwa nitakupatia njia. Ingia katika ufalme wangu, angalia kitu chochote ambacho kwamba utakiona ni cha thamani, ukichukue, iwe ndio malipo ya haya mali ambayo kwamba ameniletea. Yule bwana akaanza kudangana, akaanza kutetemeka, hajui afanye nini. Lakini katika kuzunguka kwake katika ile ufalme wa nyumba ya ufalme, mara akakutana na kitanda cha maji lenye godoro zuri, chumba kimepambwa. Akasema, mimi katika thamani naona habari nichukue hiki kitanda, lakini kabla ya kukichukua naona nikijaribu mwanzo kina utamu gani, kina raha gani. Na kule amepewa wakati, wewe jigie hapo kwa muda sahihi mpaka saa 12 kisha enda zako, chukua kitakacho. Ule bwana akaingia pale akajaribu kitanda mwanzo kukilala, akajibwaga kitandani, feni yampiga, AC zampiga, kitanda kina bounce, maji yanampumbaza. Mara bwana mkubwa akalala. Fika saa 12 abishomba, baba, time zimeisha, toka. Ametoka hana kitu. Hii ndio Ramadhani. Wanazuoni wanatupigia mfano hunu, ndio mfano wa Ramadhani. Iwapo tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo mengi mazuri tunapasa sisi kama Waislamu tuweze kujifagilia, kuyachukua na kuyafanyia kazi, kuyatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi wa mausimu wa kuvuna, tujivunie mazuri ambayo kwamba yatakuwa ni faida kwetu sisi katika haya maisha ya duniani, vile vile ni faida kwetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iwapo tutaona mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula vyakula vizuri vizuri, taban yatakana mwanadamu ale vyakula vizuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kulu min at-tayyibati mimma razaqnakum, kuleni vizuri ambao kwamba mmewaruzuku. Taban yatajika kwa Muislamu ale vizuri, lakini sio lengo, sio makusudio, sio lengo la kuletewa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tuweze kula vizuri. Ndio jana nasikia mmoja ambao kwamba si Muislamu amwambia Muislamu, bana, anaona mwezi wenu umefika kula vizuri, basi ukipika ile mabiriani yale mapochopocho basi usinisahau, kana kwamba tujulikana ni mwezi wetu wa kula. Hapana, Bali ni mwezi wa kujivunia, mwezi wa kutafuta mazuri, mwezi wa kuweka akiba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ni mwezi ambao kwamba nyoo za wanadamu hulainika, nyoo za wanadamu hurudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahihi, kila umuonaye utamwona amelainika. Liko tukiswali raka safu mbili, safu tatu, yani kijaa safu tatu. Leo tumeswali mpaka kule mlangoni, kwa sababu nyoo za wanadamu zimeenda lainika. Yule bwana mkubwa ameenda tia nyororo, hayuko nasi tena. Kwa nini tuasi mwezi wa Ramadhani hayuko nasi? Kuna nafsi yako pia inakuamrisha kufanya mabaya. Inna nafsa la amaratu bisu. Kwa hiyo tupatilizeni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenda kufanya mambo mazuri, mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani una fadhila kubwa kubwa, una fadhila nyingi ambazo kwamba utajivunia hapa duniani mwanzo, kisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia zaenda kutungojea. Kwa hiyo tupatilizeni haya masiku kwenda kutekeleza amali ambazo kwamba zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni Qur'ani, tuleteni adhkari, tutoeni sadaka, tusomeni soleni tarawehe na tahajjud na zinginezo. Ukijua hili ni jema, hili kilifanya Mwenyezi Mungu na mtume wake alifurahia, basi lipatilize. Kwani katika mwezi wa Ramadhani huongezewa. Wakati ulifanya jambo moja upata jema moja, Ramadhani hutudhaafu lahu alhasanat, huongezewa mema. Nimependa kutoa taarifa kuhusu Ramadhani, lakini katika malengo, kufunga ni nini? Lengo la kufunga ni nini? Na ni nini kufunga? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunaudia kama waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunadia sisi waja wake kama waumini. Enyi waumini, hakunadia Waislamu, hakunadia wanafiki, hakuwanadia makafiri, bali amnadia muumini. Ikiwa Muislamu tu basi hufai kufunga. Kwa nini sifai kufunga? Hujakuwa muumini. Hii faradhi si ya Muislamu, hii faradhi ya muumini. Utajijuaje kama muumini? Bali linsanu ala nafsi basira, kila mmoja ajijua mwenyewe. Katika makundi ya wanadamu kuna makundi ya aina nne. Kuna muumini, kuna Muislamu, kuna mnafiki na kuna kafir. Sasa tujiangalie sisi leo hii katika haya makundi ya aina nne tuko katika kundi gani? Katika haya makundi ya aina nne tuko katika makundi gani? Na kila mmoja ajijua. Na hii ni aya haikuja kwa kafiri wala haikuja kwa mnafiki wala haikuja kwa Muislamu, bali hii ni aya imekuja kwa mu'min. Mu'min yule ambaye kwamba anadumu na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaamrishika na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio mu'min. Mu'min kila wakati yeye hofu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, popote wapo, akiwa mbele za watu hofu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa faragha uko peke yake hofu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapatilizi faragha yake kwa kusionekana na mtu takwenda kufanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhi. Bali mu'min ni yule ambaye kwamba kila wakati yeye hofu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwisho Mwenyezi Mungu atuambia ulaika humul mu'minuna haqqan. Huyu ndiye muumini wa ukweli.
Anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinaposomewa aya za Mwenyezi Mungu mbele yake, basi moyo wake hubabaika. Anapotajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake hubabaika. Anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, imani yake huzidi. Kinyume na mimi na wewe leo, ikiwa tuna stress, basi utafuta earphone uweke nyimbo, sema sasa na sasa na napumbazika. Upumbazika na nyimbo badala ya kupumbazika na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kupumbazika na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kupumbazika na darsa kama hizi. Mtu aona asikia nyimbo nyumbani kwake ama eka earphone, basi asikia raha, basi stress zote za kazini za nini zote zaisha, bali haziishi, zazidi. Wazipunguza hapa, waenda jiweke kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazipunguza stress hapa duniani, lakini huzipunguzi, unazigurisha, unazitoa steji hii, unaziweka kaburini, unazitoa kaburini, unazisimamisha kesho kiyama, unazitoa kiyama, unazipeleka kesho katika moto wa Jahannam. Muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba atapumbazika na aya za Qur'an akiwa na shida, balaa, dhiki ambazo kwamba zimemkumba yeye, haoni kitu kingine ambacho kwamba chenye kumpumbaza isipokuwa atashika Qur'ani asome, ataleta adhkar, ataleta istighfar, ataleta tahlil, ataleta kila ambacho kwamba hiki kikifanya Mwenyezi Mungu ataridhia. Huyo ni mu'min. Ama Muislamu ni aya ya kumkusudia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ayu alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hii ni saumu haikuanza na sisi, ilianza na mitume wote ambao kwamba wametangulia. Kila mtume alikuwa na Ramadhani yake, kila umma ilikuwa na Ramadhani zao, bali wengine walikuwa wakibadilisha hizi Ramadhani. Bani Israeli walivyokuwa wagumu, walivyokuwa susuavu wa nyoyo zao, hizi Ramadhani walikuwa wakiziangalia. Sasa ni wakati wa joto, hii Ramadhani mwaka huu tafanya wakati wa kusi. Si kama sisi umati Muhammad, pale Ramadhani inapokuja twafunga, ikiwa ni wakati wa joto twafunga, ikiwa ni wakati wa jua twaje mvua twafunga, hatuna wasiwasi. Lakini Bani Israeli Ramadhani zao walikuwa wakizibadilisha. Ikiwa sasa ni wakati wa joto, kiangazi, wajua sasa hii kiu kali, sema Ramadhani mwaka huu sasa hii hapa tuiondosha, tuweka kule katika wakati wa mvua, kwa sababu pale kuna kibaridi baridi, koo itakuwa haikauki. Wakibadilisha badilisha. Waliwekewa siku 30, tarehe tuambia waliwekewa siku 30. Kuna wakati mmoja mfalme wao alikuwa mgonjwa sana, wakasema mfalme wetu akipona basi badala ya siku 30 tuongeza siku 40. Wakawa wanafunga siku 40. Ikatokea tena tatizo, wakaongeza tena siku 7, ikawa 47. Kisha baadaye wakasema kwa nini tufunga siku 47? Wakaongeza tena siku 3, ikawa siku 50 wanafunga. Ikiwa wengine wanafunga siku moja, wanafunga siku nyingine wanaacha. Wengine walikuwa wanafunga badala ya kufunga mchana wanafunga usiku, namna walivyokuwa na swabu wenyewe. Sema mchana jua kali, hatuwezi kufunga mchana, basi tuanza badilishai mpaka saa 10 jua likitoka, basi saumu zao zimeisha. Walikuwa wanabadilisha mambo namna hiyo, lakini pamoja na wote walifaradhiwa saumu kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, imefaradhiwa kwa kwenu nyinyi saumu kama waliokuwa faradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Tuyacha saumu ni nini? Hii saumu yenyewe amechukua baadhi ya nukta ambazo kwamba tutaelezea saumu ni kitu gani. Tuambiwa na wanazuoni, asomu fil Islam No min alibadat, somo katika Uislamu ni sampuli katika ibada ambazo kwamba almuhimma ni muhimu. Somo katika Uislamu ni sampuli katika ibada ambazo kwamba ni muhimu, ibada ambayo kwamba imetiliwa nguvu, haitiaimi Uislamu wako isipokuwa iwe ni nguzo kati ya nguzo za Uislamu wako. Kama Uislamu nguzo zake ni tano, basi somo ni mojawapo katika nguzo za nini? Za Uislamu. Ikiwa utakuwa wewe hufungi, basi wewe huna Uislamu. Kwa hiyo saumu ni moja katika sampuli za ibada muhimu katika maisha yako kama mwanadamu. Yule ambaye kwamba amejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesalimisha amri kwamba mimi nimejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hii ni ya muhusu. Hakuna sababu ya kuacha saumu isipokuwa mgonjwa ama uwe na nini, uwe msafiri. Uwe mgonjwa huwezi kufunga, huna namna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa uweze kula. Ama safari zile za mashaka, safari za tabu tabu, zamani watu wakisafiri na ngamia, tabu njiani, balaa, wakawa jua kali, basi wakaruhusiwa kula. Hii ni ibada muhimu ambazo kwamba tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Som huwa al-imsaku au al-kafi an shay'in. Somu ni kujizuia. Maana saumu hii saumu yenyewe, neno saumu, saumu ni kujizuia. Sawa? Kwa hiyo kila mmoja anahitajika ajizuie na nini? Anil muftirat, kutokana na zenye kufunguza chochote ambacho kwamba kujua mimi hiki kikifanya saumu yangu itaharibika, basi ujikaje nacho, ujizuie nacho, usio mwenye kukifanya, kwa sababu neno saumu ni neno la Kiarabu la kujizuia ama kujikanya kutokana na mambo ambayo kwamba yenye kufunguza. Ndio tuambiwa neno hili limetokana na hikaya wakati wana Maryam alayhi salam, wakati amejifungua ataka kwenda kwa familia yake, amekuja na mtoto ambao kwamba hana baba. Atafanyaje mpaka watu wake wakinai, wamuamini, wasiweze kumsingizia kwamba ni mtoto wa zinaa, wasiweze kumfukuza katika nyumba? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa njia. Baada ya kuwa ashajifungua, amebeba mtoto wake, afikiria nitaenda vipi na mtoto wangu nyumbani kule, mtoto ambaye kwamba hana baba, na kawaida mtoto huwa ana baba. Huyu mtoto wangu Isa hana baba, nitaenda vipi kule nyumbani? Nitachukuliwa vipi? Nitapokelewa vipi? Sasa katika kufikiria kwake ndio Mwenyezi Mungu akamletea ilhamu, akamwambia fakuli, nenda huko nyumbani, usiogope, nenda tu. Utakapofika kule nyumbani waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetia nadhiri kwa Mola wangu ni saum, nifunge. Yani kufunga kwangu hapa nisizungumze chochote. Falan ukallima al-yawma insiya, leo mimi nisizungumze na binadamu yoyote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Maryam, nenda kwa watu wake, ukifika wewe usizungumze chochote.
Kila unachokuuliza wewe nyamaza. Inni nadhartu lirrahmani sawma, leo mimi nimeingia nadhiri kwa Mola wangu kwamba sizungumze chochote, yani nimenyamaza kimya. Falan ukallima alyawma, sitozungumza na mtu leo, insia binadamu wote leo sitozungumza naye. Alipofika na mtoto wake na Maryam, jamaa washangaa, umuuliza vipi, mamako hakuwa malaya, watu wako hawakuwa watu wabaya, leo umetujia na mtoto, watoka naye wapi mtoto huyu? Kwani utuletea mtoto ambao kwa mabaghi, mtoto mbaya ambao kwamba haijawahi kutokea katika familia. Mbona leo utuletee mtoto ambao kwamba hana baba? Na Maryam akawa amenyamaza kimya, kwa sababu tayari huku ameambiwa na Mola wake kwamba leo ukienda kule sema nimefunga, sizungumze na mtu yoyote. Akaelekeza tu ishara. Nabii Isa akaanza kuzungumza akiwa fil mahdi sabia, akiwa mtoto mchanga sana. Inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya. Nabii Allah Isa hapo akaanza kuzungumza, akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu. Kisha mwisho akasema waja'alani nabiyya, mimi ndio Mwenyezi Mungu amenijalia ni nabii. Hapo watu wake wakakinai kwamba kumbe huyu si mtoto wa zinaa. Haiwezekani mtoto wa zinaa akaja kuwa nani? Nabii. Kwa hiyo hapa malengo tutakuangalia hii sauma. Kwa hiyo kujizuia kuzungumza ni saumu, kujizuia kuchukua ni saumu, kujizuia kuangalia ni saumu, kujizuia kutembea ni saumu, kuzuia kila lolote ambalo kwamba hili si halali mimi kulifanya, basi ndio saumu. Ndio maana ikaitwa saumu. Saumu ni kujizuia na kila kitu. Na kufunga kwetu twafaa sisi tufunge kila kitu, sio kufunga kula na kunywa peke yake, bali lazima tufunge kila kitu. Tufunge tusizungumze urongo, tufunge tusengenyane, kwa sababu urongo ni katika madhambi makubwa. Ala unabbiukum bi akbar al-kabair, je, siwapi habari kutoka na madhambi makubwa? Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mwisho sema kaulu su, na maneno ya urongo. Maneno ya urongo katika madhambi makubwa. Kusengenya, je, yafaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haifai. Ndio tumekatazwa, ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakaritumu, apenda mmoja wenu aweze kula nyama maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuuliza swali, ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan, apenda mmoja wenu kwenda kula nyama maiti, tena maiti ya mwanadamu mwenzake. Tume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho tuambia nini? Fakaritumu, chukieni jambo kama hili. Kwa haya ni mambo ambayo kwamba lau tutakayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ndio sababu saumu zetu kuharibika. Mojawapo ni kuzungumza maneno ya urongo, kusengenyana, chuki katika nafsi zetu. Lazima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla mwezi haujaingia, tusafishe nyoyo zetu, tuandae maandalizi ya kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii kwamba mimi na wewe ni handsome boy, uzuri wako Mwenyezi Mungu haangalii kwamba wewe ni six pack, Mwenyezi Mungu haangalii, wala kwamba una kitambi, Mwenyezi Mungu haangalii, wala kwamba wavaa vizuri wavaa vibaya, Mwenyezi Mungu haangalii.
Walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalia ndani ya nyoyo zenu. Tazkiyatu nafsi, tumezitakasa vipi nafsi zetu mpaka tukaweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa hakutukufanya maandalizi yoyote, hatujazisafisha nyoyo zetu ili kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na mazuri yake, basi mwezi wa Ramadhani utaingia na utaenda, tutabaki pale pale. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alionekana akipanda mimbar akasema la kwanza amin, amin, amin. Masahaba walikuwa wakimwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya jambo, basi hawamwachi, wenye kuuliza na kupata faida. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikiliza ukisema amin, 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 nini sababu ya kusema amin? Mmoja katika amin ambazo kwamba alienda sikio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, alisema alinijia Jibril alayhi salam akanambia atakuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha samehe madhambi yake. Waliyadhu billahi min dhalik. Haya hayapatikani mpaka mwanzo kupatikane usafi wa moyo. Tuondoshe hasadi katika nyoyo zetu, tuondoshe chuki katika nyoyo zetu, tuondoshe fitna katika nyoyo zetu, ndio tuandae mazingira mazuri ili tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa nyoyo zetu ziko safi, nyoyo zetu ziko salama. Ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani utaingia na tutapata yale ambayo kwamba tumeweza kuandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima nyoyo zetu mwanzo ziwe safi. Tuzuie nyoyo zetu kukubali chuki, tuzuie nyoyo zetu kukubali hasad, tuzuie nyoyo zetu kukubali fitna, tufunge nyoyo zetu. Ndio maana somo. Pia vile vile tufunge macho yetu. Hii ndio somo, kwenda kuangalia yale yaliyokuwa ya haramu yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasiyomridhisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Iwapo mimi na wewe tumefunga kula na kunywa, lakini viungo vyetu tumeviachilia, vaangalia vitakavyo, vasema vitakavyo, vanusa vitakavyo, vaena vitakavyo, basi saumu hatakuwa kwetu sisi si chochote si lolote. Iko tufunga njaa na kiu, hakuna chochote ambacho kwamba tutakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tufunge midomo yetu, tufunge ndimi zetu, tufunge macho yetu, tufunge masikizi yetu katika kukusikiliza yale ambayo kwamba yasimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku ndio kufunga, sio kufunga kula na kunywa peke yake. Masaa 12, masaa 13 umeacha chakula chako cha halali, umeacha kinywaji chako cha halali, umeacha mkeo wa halali, wewe wafunga. Kumbe kufunga kwako hakuna chochote isipokuwa washindana njaa, washindana kiu, hakuna ambacho kwamba utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukitulia som bi maana som, som bi maana som ni kujizuia kuangalia ya haramu, kujizuia kuzungumza ya haramu, kujizuia kusikia ya haramu, kujizuia kuchukua ambacho kwamba sicho chako, kujizuia kwa na mahali ambapo kwamba si pahalali yako. Huku ndo maana ya kujizuia ambayo kwamba ni somo. Kwa hiyo somo tumejua ina maana ya kuwa fi sharia alislami ibadatu. Somo katika sheria ya Kiislamu ni ibada. Huku kujizuia tu, wacha kula na kunywa. Hebu jizuia tu siku moja, mimi bana natoka hapa mpaka town na nirudi nitajizuia. Utajizuia na nini? Usiangalie wanawake ambao kwamba si maharimu yako.
Usizungumze urongo, usisengenye, usitie fitna, usichukue kitu ambacho kwamba sicho chako. Kwa hiyo huku jizia tu, mbali na kuwa chakula na kunywa, huku jizia tu peke yake ni ibada. Kwa sababu nini wajizia? Watafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wajizia? Watafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana umeweza kujizia. Na huku kujizia kufunga ni kujizia usije kuharibu saumu yako. Alimsaku anil muftirati, kujizia kwa manala ambayo kwamba yenye kufunguza, ala wajhi makhsus, kwa njia maalum, kwamba mimi kuanzia saa hii saa 11, saa 11 na nusu mmeanza kujizia, basi sitokula, sitofanya jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu haridhi mpaka baada ya Isha, baada ya Maghrib. Kuna mambo ambayo kwamba hapo baada hapo unaweza kuruhusiwa. Kwa mfano kula chakula chako cha halali, kwa mfano kunywa kinywaji chochote ambacho kwamba wakiona hichi kwangu mimi ni kizuri, na nyingine ni mkeo wa halali. Baada hapo ruhusiwa. Sufyan ibn Uyayna asema asawm wasabr. Hii maana saum, neno saum peke yake, hii tafsiri yake ni subra, kwa sababu utajikanya na kujizia kufanya mambo fulani, yale mambo ambayo kwamba una uwezo nao kuyafanya, lakini ukajisubirisha, ukasema hili jambo Mwenyezi Mungu alipendi, mimi wacha nijisubirishe, niachane nalo hili, Mwenyezi Mungu na mtume wake.